Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sifa zote njema na stahiki Allah aliyetukuka, Mola wa walimwengu. Swala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na watu wake hadi siku ya mwisho. Karibuni wasikilizaji zangu, wasikilizaji katika halaka yetu ya 24. Tunamuomba Azza wa Jalla tawfiq na ikhlas kwa kufanya kikao hichi. Inshallah nafikiri kwa leo tunaanza ajenda yetu kwa kumkaribisha shekhe. Kwanza nina furaha na sharafu kubwa kumkaribisha bwana mkubwa wangu na rafiki yangu Sheikh Jafari Rashid. Sheikh Jafari ni mzaliwa wa Kasongo, mji ambao unapatikana katika mkoa wa Manyema, Congo DRC. Waheshimiwa wasikilizaji, Kasongo ni mji wa zamani sana. Nafikiri kama sikusahau, ustaarabu au civilization wa Kasongo wa mji huyo ulianza miaka hiyo ya zamani ya 1875 wakati mfanyabiashara maarufu kwa jina Tipu Tipu alianzisha soko kubwa ya biashara hapo katika mji huyo. Kasongo umechangia sana kuweka Uislamu na kuchangia sana katika kuendeleza Uislamu na kuweka Uislamu wenyewe kwenye chati ndani ya nchi ya Kongo pia na nchi jirani kama Burundi, Kongo, Tanzania na sehemu zingine. Mfano ni kwamba ndugu yetu Sheikh Yusuf Mahmud ambaye anapatikana Burundi hivi sasa na Sheikh Abdulaziz Ramadhan, au ni mashehe, mifano tu ya mashehe ambao wamesoma na wamezaliwa hapo katika mji wa Kasongo. Kwa hiyo ningependa tu kuwafahamishani kwamba Sheikh Jafari alisoma hapo hapo Kasongo, baadaye akajielekeza kwenda kusoma kwenye chuo au university ya Al-Azhar Sharif, university ya kwanza kabisa kupatikana duniani. Na baada ya kunywa elimu kutoka kwenye mashehe tofauti wa Kimisri, shekhe alimaliza hapo, baadaye akarudi nyumbani ambao ni Kongo, na hivi sasa ni imam wa msikiti wa mkubwa sana zaidi hapo katika mji mkubwa wa Kongo ambao ni Kinshasa. Kwa hiyo ningemkaribisha shekhe, tafadhali toleo yale ambayo Mwenyezi Mungu akujalia kwayo inshallah kwa siku ya leo. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Karibu shekhe.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil huda wa ba'd. Na tunamsifu Mwenyezi Mungu na kumhimidi na kumwombea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani na baraka Mwenyezi Mungu na rehema zake kwa juu lake. Mimi ni Jaafar Rashid, mlivyonisikia ndugu yangu Omar Garigari kuelezeni, imeshatosheleza kutufahamisha. Ni mazungumzo yetu leo bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala, tulipendelea kubadilishana katika mambo yenye kujiri leo duniani, ambao ulimwengu mzima unakuwa unatizama Uislamu kwa jicho la uoga na jicho la kutisha. Ndio maana tumeandaa mawaidha yetu katika hiyo unwani ya mambo yenye kujiri leo duniani, ahdath aljariya fi alalam alyawm ala surat alislam alhaqiqi wa ghairi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia fursa hii, kwa sababu tubadilishane tukianza mawaidha yetu kwa kauli ya Mtume wake Muhammad sallama na Mwenyezi Mungu mtukufu, ambaye ni maneno mawili ambao Muislamu anapaswa kushikamana nayo. Alhamdulillah rabbil alamin, ghafir adh-dhanbi wa qabil at-tawbi shadid al-iqab bi la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Nahmaduhu wa nashkuruhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها غفران الذنوب والفوز بالجنة ونجاة من عذاب السعير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف المرسلين وأعز النبي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، ndugu zangu Waislamu popote wanapopatikana duniani, na kupeni salamu alaykum, ambayo ndio kauli kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nakutakieni amani katika nchi mnaopatikana, nafasi mnaopatikana. Mwenyezi Mungu akuaminisheni katika nafasi zenu na maisha yenu. Hakika ni pamoja na huzuni kubwa sana kwamba leo ulimwengu wa leo, baada ya wale ambao walibeba Uislamu kwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wakatuachia sisi dini ya Kiislamu baidaun, lakini walikuja nyuma yao au karne hii 21 kwa mwanzo wake au karne 20 mwisho wake, kuna wale ambao wanachukua Uislamu kuviga sura au kuviga nguo isiyokuwa ya Kiislamu. Ukaona leo ulimwengu unakwenda katika ile hali Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituogopesha nayo kwa sababu yasitokee. Wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale Makka, iko na agizia umma wake kueleza kwamba ataondoka, ameshatengeneza dini, ameshafikisha wahi wa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wametumwa kwao, watu na majini wameshasikia, akawatangazia kwenye Jabal Arafat, ayuha nnas, ayuha nnas, enyi watu, enyi Waislamu, nilikuwa mbele yangu hapa, mimi naona kwamba wenda baada ya mwaka huu sitakuwa nanyi tena. Pia kwamba Mwenyezi Mungu amekwisha fanya damu yenu na lazima ihifadhike kama siku yenu hii, kama mwezi wenu huu, kama siku yenu hii na nafasi yenu mnapopatikana hapa damu. Mimi nimependelea kuchukua nafasi ya kalimati damu, inna dima'akum haramun alaikum, hiyo damu yenu imeharamishwa kumwagika bure, usimwage bila sababu, ila bihaqi min haqqillah. Leo wale ambao wanajifanya kwamba wanaviga harakati zao za kisiasa kuiviga dini la Kiislamu, wanaleta shida, wanaangamiza dini, wanaviga Uislamu taji na ihana na dhulma, wanafanya kwamba wakifanya harakati zao za Kiislamu za kisiasa ili wapate maaribu yao ya duniani, wapate manufaa ya duniani, watachukua jina la Uislamu, aya ya Kiislamu, kalima katika Qur'ani, waifanye hiyo itakeo jazi, itakokota watu Waislamu waseme kwa ndugu zetu hao. Nikarejea kwenye karne 20 mwisho wake hapa tulikuwa na wale waliokuwa wakiitwa Al-Mujahidun Al-Afghani. Ulimwengu mzima walikuwa wanaomba dua kwenye mimbari, Allahumma ansur al-mujahidin al-Afghan, Allahumma ansur al-mujahidin fi Afghanistan. Kumbe wale watu hawakuwa wala mujahiduna wala shay, kanu aksa ma kanu yazunu an-nas, walikuwa ni kinyume cha wale ambao watu walikuwa nadhani. Tulikuja kuwakuta kwamba wengi wao katika wakubwa wao katika hiyo mujahidun al-Afghan ni watu walikuwa wanatumika na maadui wa Kiislamu, walikuwa wanatumika kwenye CIA ya Amerika miaka 9 10 pamoja na Bin Laden na wengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya Qur'ani kwa sababu ipambe ahzabu siasia, ipambe makundi ya kisiasa ya watu duniani. Zama leo tunakuta kule Palestina kuna hiyo wanaitaka Hizbullah, harakatu Hizbullah, kundi ya Mwenyezi Mungu. Utauliza hata wamepata wapi kujiita wao kundi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamefanya kitu gani? Unakuta hapo Nigeria leo kuna wale wanaita Boko Haram au Boko Haram, sijui wanaita vipi wanajiita. Unakuta kwamba vile vitu vyote na ile makundi yote haina hata msingi wote katika dini, lakini wanaipiga tu, wanapiga Uislamu, wanapiga harakati zao nguo ya Kiislamu kwa sababu ya kuharibisha sura ya Kiislamu, kwa sababu ya kuharibisha sura ya Kiislamu. Na utakuta kwamba wanapofanya hiyo maharakati zao zenye kuwa hazina manufaa yoyote wala haizidi katika maslaha ya Uislamu, bali inasaidia maadui ya Kiislamu, wanakuwa wanafanya matendo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amekataza. Wale wenye kujidai ya kwamba wao ni katika Islamiyin kama vile kule Iraq na vinginevyo, walituanzia mbele na al-Mujahidun al-Afghan, wakatuletea sijui al-Islamiyun, wakatuletea Ansaruddin. Leo Iraq na Syria kuna wenyewe wanamuita khalifa, sijui nani kamchagua khalifa, khalifa wa Iraki anasema kwamba yeye ni khalifa wa Waislamu wa dunia. Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakupenda kutuachia makhalifa wa dunia. Mtume Muhammad sallam alituambia na kuachieni kitabu changu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu na makhulafa urashiduna min ba'di, wale makhalifa watakayepata njia baada yangu mimi. Sasa huyu mwenye kujidai leo khalifa baada ya kuwaua watu, khalifa gani ambao utatuachia sisi au utatuletea sisi baada ya wewe kufanya maovu na maasi na kuwasaidia wasiokuwa Waislamu kwa kuangamiza sura ya Kiislamu? Tumeishi karne nzima ya 20, mwisho wa karne ya 20 tunasikia tu kalima al-irhab wa tatarruf. Wameanza Waarabu kuogopesha na kuwa na imani yenye kuchupa mpaka. Mwenyezi mwanadamu anapaswa kuwa na imani yenye kuchupa mpaka au Muislamu anapaswa kuwa ni mwenye kuogopesha? Wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, au kama qala Rasul, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye mwenye Waislamu wanaingia katika amani kutokana na ulimi wake na mkono wake. Yani Muislamu wa kweli kweli ni yule mwenye kuwaletea Waislamu mambo yenye kuleta amani katika mjitama wa Kiislamu au mwenye kufanya vitendo vyenye kuleta amani katika mjitama wa Kiislamu. Sasa wale watu wote na vitendo vyao wenyewe wanavifanya na kuonesha la ilaha illa Allah kama vile bendera lao ambao wako wanalingania la ilaha illa Allah, wakati huo huo wako na huwa wale Waislamu wenye kusema la ilaha illa Allah, wako na huwa wale watu, na wanapowaua wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, iko napiga masafa. Anaua Muislamu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo sio dini, wala huo sio Uislamu, wala hiyo sio kuinusuru dini ya Kiislamu, bali hiyo ni kuangamiza dini ya Mwenyezi Mungu na kuleta balaa katika umma wa Kiislamu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuatana na hadithi sahaba ambaye alikuja kumpatia ripoti walipoenda katika vita fulani, wakamzinga mkafiri fulani, masahaba wa Kiislamu. Walipomzinga ule sahaba akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Watatu wawili wakasema amesilimu, amesilimu, tumwache. Mwenzao akasema hata anaogopa kufa, anaogopa kufa. Mwenzake akamwambia hapana, ameshasema ashhadu an la ilaha illa, tusimue tena. Yule mwenzao sahaba akuelewa hiyo maana ya la ilaha illa Allah imetamka bwana, akamuua. Walipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamshtaki, ya Rasulullah, hadha fulan ibn fulan kad katala fulan ibn fulan baada an shahida an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Fulani huyu mtoto wa fulani katika masahaba wenzetu amemuua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Sahaba mwenye kutuzungumzia hadithi akasema fanadhara ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtizama huyo bwana aliyemuua huyo Muislamu baada ya kutoa shahada. Mtume akamwambia akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, umemuua huyo mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah. Sahaba akamrejesha Mtume kumwambia ya Rasulullah, laqad qalaha khawfa min al-maut au al-qatl au kama qala, huyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuogopa kifo, ndio maana amesema hivyo. Lakini Mtume kamkariri tu, fakala Rasul sallam akataltahu baada an qalaha, umemuua huyo mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah. Na bwana iko narejesha tu, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema hivyo kwa sababu ya kuogopa kufa. Hata qala lahu Rasul sallam halla fatahta qalbahu, halla fatahta qalbahu litara annahu yaqulu alhaq au yaqulu hadha alkalima hadhihi alkalima li'annahu yakhafu almaut. Je, umepasua kifua chake wewe ukapasua na roho yake ili upambanue ndani ya roho yake amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuogopa silaha, au amesema la ilaha illa Allah ya kuingia katika Uislamu? Mpaka Mtume akamwambia huyo sahaba wake, kaifa au madha satafalu bi la ilaha illa Allah yawm alqiyama, nini utafanya na hiyo la ilaha illa Allah ambayo aliyetamka siku ya kiyama? Lakini leo unaona wale makundi, yani makundi ya Kiislamu au makundi yenye kujidai Uislamu wanaviga harakati zao nguo ya Kiislamu, wanakwenda msikitini wanaweka mabomu, inaua Waislamu wakati Waislamu wako na sali, wakati imamu yuko na sali, wanamuua imamu, kisha anakuambia la ilaha illa Allah, wanamuua Muislamu mkusali. Je, Uislamu unatuamrisha habari kama hiyo? Je, Uislamu au Mtume Muhammad salama alimuua mkafiri baada ya kumzinga na yeye akasema la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu akamuua? Je, Mtume Muhammad salama alikuwa anatuma maswahaba zake mwende mkoa watu wote wenyewe mtakuwa katika nchi wasiokuwa Kiislamu, Hakuwa anasema hivyo Mtume Muhammad sallam. Watu Waislamu au wenye kujidai Waislamu kama vile Boko Haram, kama vile wale watu al-Khilafa ya kule Iraq na Suria na kwingine kote duniani, hawafanye Uislamu wala hawatumikie Uislamu, wanatumikia maslaha yao ya dunia, wanatumikia maslaha kama alifanya Hikmatyari kule Afghanistan. Alikuja kujulikana kwa miaka 9 alikuwa anatumikia ya Amerika na akipata pesa, kama vile Bin Laden ambao alijifanya yeye ndiye khalifa wa Uislamu katika kuua na kuangamiza, na ile hali alikuwa mfanyakazi wa Amerika wa ya Amerika. Wale watu wote hawafanyi dini, wanafanya ndio mambo yao ya dunia ambao Mwenyezi Mungu atawauliza siku ya Kiyama. Wangalikuwa wanaisoma Qur'an, wale wenye kujidai huo Uislamu wao wa kuangamiza Uislamu na Waislamu duniani, wanafanya sura leo Muislamu akipatikana popote duniani watu wanakuwa wanamshakia pasipoti ya Mwarabu au ya mtu wote duniani kwa anaandika ya Kiislamu, watu wote wanaogopa kutokana na vitendo vya wale watu wenye kufanya matendo ya kihovyo. Siku ya Kiyama watarejea kwa Mwenyezi Mungu, nini watamwambia? Nini watamwambia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alishatutahadharisha katika Qur'an, akitueleza katika sura Al-Hashr, ya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha fa'ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Enyi ambao mlioamini, ogopeni Mwenyezi Mungu, na kila nafsi, kila mtu kati yenu atizame nini ameshatanguliza juu ya kesho. Kesho Mwenyezi Mungu akisema walitanzur nafsu ma qaddamat ibada ghadin au lisana alqadima au lishahri lighadin, kwa sababu ni kesho. Unaweza ukafa kesho, unaweza ukafa dakika kama hii. Nini utampelekea Mwenyezi Mungu katika kitabu chako cha mambo ya kheri au mabaya? Utampelekea Mwenyezi Mungu kama mimi nimeteka bomu kifulani katika msikiti nikaua watu mia kifulani, mimi nimeshiriki katika vita fulani huko Iraki nikaua Waislamu kifulani, mimi nimefanya jambo fulani katika ndege nikaangusha ndege nikaua watu fulani. Wale ndio, hiyo ndio habari tutampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan Mwenyezi Mungu ana hesabu yake, anawangoja wale watu. Wattaqullaha bima ta'malun. Wanadanganya wale wasiojua, lakini Mwenyezi Mungu ana habari na yale wanayofanya. Wala takfa ala Allahi khafia, hakuna siri yoyote duniani Mwenyezi Mungu haijue, wala mbinguni wala ardhini. Watalipwa kwa yale wanayofanya, watalipwa kwa vitendo vyao. Muislamu, Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba si vizuri kuua nafsi bila sababu. Usiue nafsi bila sababu, iwe mwaminifu au asiyekuwa mwaminifu, ijapokuwa mkafiri, inakatazwa kumuua bila sababu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallam alikuwa hiyo siku katika jangwa na usingizi, akamtokea mkafiri fulani, akachukua jambia ya Mtume, akamwamsha Mtume Muhammad sallam, akamwambia ya Muhammad, man yansuruka minni, nani atakaye kunusuru sasa hapa? Mimi nitakuwa na jambia yangu na yako, nani atakaye nusuru, atakaye kunusuru Mtume Muhammad, wewe Muhammad? Prophet Muhammad sallam akamwambia Allah atakaye nusuru nawe hapa hivi na jambia yote mbili yako ni yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rawi hadithi anasema fartaasha rajulu hatta wakaa saifahu min yadihi, mtu ametetemeka mpaka silaha yote mbili ikamwanguka, na Mtume kaiogota. Akamuuliza, ya hadha man yansuruka minni, wewe huyu sasa mbele yangu, kwa sababu Mtume alikuwa anajua jina lake, wewe huyu mbele yangu hapa hivi, na mimi nimekuwa na silaha zote mbili, nani atakunusuru nami? Kama ya Rasulullah kuntu astahzi'u ala, Mtume nilikuwa najaribu tu, sikuwa na makusudio kuua. Mtume akamwambia wende. Kisha akawaambia maswahaba zake, amenitokea kafiri fulani akamfanyia hivi na hivi. Wasahaba akamwambia Mtume, limadha lam taktulu ya Rasulullah, kwa nini haukumuua na yeye kuua? Akasema ma ursitu katalan, sikutuma duniani ili niwe maswahaba wangu. Watu watakuwa wanazungumza nyuma yangu kwamba alikuja Mtume Muhammad sama alikuwa anaua maswahaba zake. Idhan leo Waislamu katika ulimwengu mzima wanapoamua kufanya harakati zao za kisiasa, wanaipiga jina Qur'an au aya katika Qur'an au jina katika lugha ya Kiarabu, wanafanya kwamba wao wanakuwa ni Waislamu wenye kulingania haki ya Uislamu ulimwenguni. Si kweli. Inawaamurisha hiyo kuiviga aya au jina ya Kiislamu au jina la Mwenyezi Mungu, inawapatia haki ya kuwa hata Muislamu. Hata Muislamu anapaswa kumuua kwa sababu ya kulingania dini. Dini gani wanalingania wao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi kusema kwamba idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Qultu ya Rasulullah, Hadha huwa alqatil fama balu almaqtul qala innahu kana harisan ala qatli sahibi. Hadithi muttafaqun alayh. Mtume ametuambia kama Waislamu wawili wakishika silaha zao wanainua kwa sababu ya kuua, huyu atamua huyu atamua huyu. Mtume anasema wote wawili wataingia peponi, na aliyeuawa na aliyeua. Sahaba aliyekuwa anaeleza maneno na Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuuliza, ya Rasulullah, huyu mwenye kuua tunakubali anaweza akaangamia kwa sababu yeye ameshaua, kama bado maktul. Sasa huyu mwenyewe aliuawa, kwa nini ataingia motoni? Akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kana innahu kana harisan ala qatli sahibi, alikuwa yeye anachunga tu huyu mwenyewe hata kumuua, akimkosa hatamuua, ila ni nia. Nia ndio itamuingiza yule mwenye kuuawa naye motoni. Tutizame nia ya au wenye leo kupiganisha leo Uislamu na vitendo vya ukafiri. Nia yao ni nia ya kuendesha Uislamu na kunusuru au hapana? Nia yao ni ya kunusuru Uislamu au hapana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu amezungumza katika Qur'ani kutahadharisha, na Mtume Muhammad salama amezungumza katika hadithi zake kututahadharisha tusiuane, wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman, msiuane nyinyi na nyinyi, nyinyi Waislamu msiuane kwa sababu Mwenyezi Mungu anakusikieni huruma. Lakini unaona Waislamu wanafanya chama chao cha Kiislamu, wanakwenda wanauana wao kwa wao. Huyu anasema la ilaha illa Allah, mwenye kuuawa, na mwenye kuua anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Ni katika kufuatana na yale mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, sayati ala nasi zamani la yadri alqatil lima qatala wala yadri almaqtul lima qutila. Sasa nakutajia watu wakati fulani mwenye kuua hatajua kwa nini anauana na mwenye kuuawa hatajua kwa nini ameuawa. Ni kama vile ule mtu ambaye anavaa bomu, wanamwambia wewe vaa bomu lako hili, utakwenda kupanda otobisi, utakwenda kupanda kwenye metro, utakwenda kupanda kwenye ndege, alafu fungua hiyo kamba, hiyo bomu, ujiue na uue watu. Huyo mtu anakwenda la yadri lima katala, na mwenye kuwa ndani ya gari, mtoto mdogo na mwanamke na mwanaume, hajui lima kutila, kwa nini amekufa. Wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma maswahaba zake katika vita ile yenye kuitwa Saraya. Vita yote Mtume hakushiriki inaitwa Saraya, na vita yote Mtume alishiriki na juu ya la ilaha illa Allah inaitwa ghazwa. Alikuwa akiwasema masahaba yake, la taktulu ajuzan wala taktulu imra'atan wala taktulu sabiyan, msimuue mzee kule mnakwenda, mwanamke wala mwanaume, wala msiue mwanamke wala msiue watoto wadogo. Sasa tazama mambo ikipita huko Suria leo, bomu linapigwa, wanatosha watoto 5, 6, 7 wamefariki mle ndani. Dhambi yao nini wale watoto? Wamefanya nini mpaka wauawe? Na ili hali Mwenyezi Mungu anawangoja wale waliotupa bomu au yule mwenyewe alituma watu kupiga ile bomu. Na yeye aya amezungumza katika sura Takwir, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wale watoto wadogo walikuwa wanazikwa wazima, wataulizwa kwa nini mmeuzikwa wazima mme wao. Na hiyo hiyo aya itakuwa muntabiq, wataisadikisha kwa wale waliofanya hiyo vitendo leo, kutupa bomu kwenye hospitali ya watoto, kutupa bomu kwenye madrasa watoto wako ndani, wanauawa bila dhambi walioifanya. Mtume Muhammad salama ya Mwenyezi Mungu mtukufu alitutahadharisha sisi Waislamu kuzungumzia vita vya zamani vya Bani Israeli na wengine, akiwaambia kwamba tusiuane, tusiue nafsi bila sababu, bali tufanye namna yetu yote kuilinda na kuihifadhi na kuipatia nafasi nafsi iishi duniani. Anazungumza katika Qur'ani katika sura Al-Maida, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما قتل أحيا الناس جميعا. Kwa ajili hiyo, kwa ajili ambao Waisraeli walifanya vitendo vingine vya kuwanoana hivi wanapofanya Waislamu leo, watumikia wasiokuwa Waislamu kwa kuwa Waislamu na vinginevyo, Mwenyezi Mungu akiwa tuliwaandikia Waisraeli ya kwamba atakayeua nafsi yoyote bila sababu yoyote fakaanama katala nasa jamian, ukoa mtu mmoja duniani bila sababu, wewe umefanya kitendo cha kuua watu wote wa dunia. Waman ahyaha, na yule ambaye atakayefanya kuilinda nafsi isife, atakuwa ni kama vile ameponyesha nafsi ya watu duniani. Je, Hao leo wenye kujiita Waislamiyin au al-Khulafa kule Iraq au Boko Haram wanajua aya hizo ya kwamba atapomuua Muislamu mmoja au mtu mmoja bila sababu ni kama vile wanao watu wote. Haki gani unapatia wale watu kama vile wale wa Nigeria Boko Haram kuchukua vijana watoto wanawake wasichana karibu 200 300 kwenda nao porini kuzini nao kuingiza Uislamu kwa nguvu, wakati Mwenyezi Mungu anatuambia la ikraha fi din kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu kwa sababu kupotea na njia ya kuongoka Mwenyezi Mungu ameshaweka tayari. Halo, Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallama kwa kumalizia aliwazungumzia au alituzungumzia sisi Waislamu ya kwamba walladhi nafsi biyadihi la qatli mu'minin a'zamu 'inda Allah min zawali dunya. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu mtakatifu, kama kuua muaminifu mmoja ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kulikoni kufanya jambo ya kuondoa dunia yote iondoke. Mwaminifu mmoja, la qatli mu'minin a'zamu 'inda Allah min zawali dunya. Yani afadhali wewe upige bomu lako liondoe ardhi isiweko tena, mbingu isiweko tena, lakini usimuue mwaminifu mmoja. Tazame leo vitendo wanavyofanya ndugu zetu huko na huko kwenye Afrika, kwenye Asia na Europa na nafasi nyingine na nchi za Kiarabu. Hiyo hadithi wao wanajua. Tulikuwa tunafuata maahdathi za Libya mwanzo mwanzo huko Benghazi, wamemshika watu fulani wako na mchinja huyo mtu wa kumuua, anasema la ilaha illa Allah, na ile hali wako namuua. Akhir kalima ambaye ametamka la ilaha illa Allah, na wenye kumuua anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Yeye amefanya vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man kana akhir qawluhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Huyo atakayekuwa kauli yake ya mwisho anapokufa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa hao wanabakiwa wanafurahi nini duniani? Wanafurahi kwa sababu wanamuua yeye mwenye kwenda peponi, na wao ni katika kundi ya moto, na wao ni katika kundi ya moto, kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alisema katika hadithi nyingine, walau anna ahla as-samai wal ard ishtaraku fi dami mu'minin la akabahum Allahu fi an-nar. Lau kama ulimwengu wakaaji wa mbingu wote, malaika na vijikwemo vingine, na wakaaji wa ardhini, watu na majini, wakichanganyika kwa sababu ya kumuua mwaminifu mmoja, Mwenyezi Mungu anaweza akachukua watu vile viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini vilishiriki katika kumuua mwaminifu mmoja, vyote akavitupa ndani ya moto. Hii inayofanyika leo ni kwa sababu tu Waislamu wanajifanya wajinga, Waislamu hawasome dini. Leo utaona watoto wa kizungu kule Ulaya, sehemu zingine anasomeshwa mambo ya Kiislamu, sijui ya msingi gani. Kesho na kesho kutwa anakamata silaha kwenda huko Iraq kupigana, wanakuwa wanamuita Islamiste, wanakuwa wanamuita terroriste. Hiyo yote ni natija ya yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha. Mtume alituambia sataftariku hadhihi umma ala 73 firqa. Huu umma wake wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wetu huu tulio nao, watu watagawanyika sehemu 73, sehemu 73 au kundi 73. Sataftariku hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar, makundi yote yataingia motoni, illa wahidatan, illa tu kundi moja katika ile 73 yote. Ila ya Rasulullah, ni kundi gani utakayeingia peponi Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala man kana mithla ma ana alayhi wa ashabi, hiyo kundi itakayetumikisha yale ambayo mimi kunafanya hivi sasa na masahaba yangu, pale ndio watakaingia peponi. Lakini kundi lingine yote 72 ni kundi ya motoni. Idhan awe Hizbullah, awe Almujahidun, awe Boko Haram, awe khilafa katika Iraq na Suria, hawako katika mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapata hiyo shida ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshawaambia watairiki wote katika moto. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waache wanavyovifanya, kwa sababu wataulizwa siku ya Kiyama. Mimi najiuliza kila siku ninapoona ahdathi hizo katika television au kufanya kwenye radio, najiuliza, je, hao Waislamu wanajua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba la tazula qadama ibn Adam yawm alqiyamati hatta yus'al an arba. Au mwanadamu wote siku ya Kiyama hataondoa mguu wake kuingia peponi au kuingia motoni mpaka ajue maulizo mane, mpaka ajue maulizo mane mbele ya Mwenyezi Mungu.
An hayatihi fima afna, kwanza utaulizwa kwenye umri wako nini uliumaliza je umri wako duniani. Utamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya vita 45, mimi ni watu 100, mimi ni wanawake, nimewacha wanawake wabebe 50, mimi nimewacha watoto mayatima 1000 katika nchi fulani. Ndio ripoti tumpeleka Mwenyezi Mungu katika kitabu chako. An hayatihi fima afna, na utaulizwa an ilmihi fima amila bihi, ilmu ambayo umesoma wewe mwanadamu Muislamu au asikuwa Muislamu, utaulizwa siku ya Kiyama ulifanya kitu gani, hasa kwa Muislamu. Elimu yako uliyosoma ya au ya kizungu nyingine ulifanya nayo kitu gani? Wa an shababihi fima ablahu, na utaulizwa kwenye ujana wako wewe mvulana au wewe msichana, umefanya ripoti, umefanya riadha, umekuwa umevimisha mwili, umekuwa mwenye nguvu. Sasa nini ulifanya huu ujana wako, leo nguvu yako ujana katika dini ya Kiislamu, ulitumikisha dini vipi mwili wako? Au ulikuwa kutoka yako ni mauaji, ni kuiba, ni kuvuta beji, ni kufanya usharati na vinginevyo. Na ulizo ile itakuwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaka. Utaulizwa wewe Muislamu siku ya Kiyama, mali yako wewe ulionayo duniani ulitoa wapi, kwa njia gani ulipata na uliitosha kwenye njia gani? Nilipia mtu passport enda akapigana Iraki akoe watu, ulitoa pesa zako enda akafanya ile na ile ambayo Mwenyezi Mungu alitaka. Utaulizwa siku ya Kiyama. Naona kwa sababu ya kuona kwamba wale wenye kufanya au hiyo makundi yasiyokuwa ya Kiislamu wenye kudanganya watu duniani, kwa sababu wanatumikia watu wasiokuwa na wanatumikia wale wasiokuwa wasiopenda Uislamu. Tazama huko Boko Haram, Rais wa Nigeria anawaambia wanasiasa ulimwenguni na nchi kubwa zilikuwa na silaha duniani, anawaomba wampatie silaha na wampatie ndege zisizokuwa na pilot ndani, ili itafute wa Boko Haram sehemu wanaokaa, wawashushie mabomu hapo, au walete sura wawatumie jeshi ya Nigeria yomalize. Lakini wale maadui wa Kiislamu wenye kuwatuma wale wa Boko Haram wafanye hivyo, wanakataa kumsaidia government na jeshi ya Nigeria kwenye hiyo misingi ya teketa yake Boko Haram wamalizike nguvu. Wakati ambao vita ya Syria imeanza, magharibi yote kuanzia Ufaransa mpaka Marekani walisema tutawasaidia wale Waislamu wale kumpiganisha Bashar al-Assad mpaka wamtoe Bashar al-Assad. Leo Bashar al-Assad yuko pale, hawakumtoa, na leo watu wako nakufa, na leo jeshi ya Iraq inajikuta iko katika impuissance ya kuwashinda wale wa Islamist. Wanasema kwamba wana silaha kali sana. Je, ulize, najiuliza na Waislamu wengine wanajiuliza, wale Waislamisti wa Iraq na wale wa Boko Haram, hizo silaha wanazitengeneza? Hivyo ni kusema hapana. Wanaipata wapi? Je, ni nchi ya Kiislamu ndio inapatia silaha Saudi Arabia na nyingine? Jibu ni kusema hapana, wanaipata kwa maadui wa Kiislamu. Wale wale ambao wako na tangazo kati ya vyombo vyao vya habari, television na jarida na journal na radio, wao ndio wenye kutoa hiyo silaha kwa sababu ya kuteketeza Waislamu na kudhoofisha Waislamu kwa mikono ya Waislamu wenyewe. Na ndio maana tulikuwa tunaandaa hii kalima yetu kwa sababu ya kuwazungumzia wale Waislamu wenye kudhani ya kwamba akaenda kufa kule Iraki katika vita wanaopigana kule wale viita khalifa, au akaenda kufa kule Nigeria katika kundi wale wa Boko Haram, au akafa katika ile Hizbullah kwenye kupatikana kule Palestine au huko Afghanistan, yeye atakuwa ni mtu wa peponi. Amedanganywa. Jihadi hakuna tena ya kupigana katika ulimwengu. Mtume Muhammad sallam alimalizia kusema kwamba aliporejea katika ghazwa yake ya mwisho akawaambia masahaba zake, udna min jihadi al-asghari ila jihadi al-akbari, tunatoka katika jihadi ndogo na tunakuja kwenye jihadi kubwa. Masahaba akashangaa, wakamwambia Rasulullah, jihadi tunatoka sisi kupigana watu wamekufa ndio jihadi al-asghar? Sema ndio. Kama jihadi al-akbar ya Rasulullah? Akawaambia jihadi an-nafs, jihadi ya nafsi, ya wewe kufanya katika nafsi yako vile ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapenda, na wewe kufanya katika nafsi yako vile mshtama wa Kiislamu unapenda, wewe kufanya jihadi katika nafsi yako, uwe katika wale Mtume Muhammad alisema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye Waislamu wanasalimika na ulimi wake na mkono wake, na usiwe katika wale Waislamu wenyewe. Muislamu akifika wanapata irhab, wanaogopa, wanatishika, kwa sababu huyu Muislamu anapatikana pale. Na unapokuwa watu wanasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, na ile hali wewe huko unafanya madhambi, hakuna uhalali wa dhambi japokuwa Mwarabu ndio anaifanya. Hakuna uhalali wa dhambi japokuwa Mwarabu ndio anaifanya. Wala hakuna aya katika Qur'ani inasema kwamba kamata wasichana 500 600 wewe ndio porini kuingiza katika Uislamu, hakuna. Wala hakuna aya kuzungumza kwamba kutupa bomu kwenye madrasa ya wakafiri au ya Kiislamu, hakuna. Na kila kenye kufanyika ni siasa. Na waulama walisema kwamba idha dakhala ad-dinu fi siyasa aslaha siyasa wa idha dakhala as-siyasa fi ad-din afsada ad-din wal siyasa. Niko msikitini ndio maana nitakata kidogo kwa sababu kusikia mawaidha.
Sawa Sheikh, hakuna tatizo, tunasubiri adhana imalizike inshallah.
No.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa.
Haqqan la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Naam, tulikuwa tunamalizia kusema kwamba sisi tulikuwa tukimalizia kusema kwamba hakuna dini ya Kiislamu hata moja, aya hata moja katika Qur'ani wala hadithi ya Mtume Muhammad sallama ambaye inawaamrisha makundi yenye kujidai Uislamu na kujivika jina ya Uislamu. Hakuna aya wala hadithi yenye kuamrisha kufanya vitendo wanavyofanya. Dawa ambao alituachia Mtume Muhammad sallama ni ya kuita umma wake katika dini, kwa sababu umati Muhammad sallama unagawanyika kwenye sehemu mbili, ummati Islam wa ummati dawa. Ummati Islam ndio sisi ambao tumeshatoa shahadu an la ilaha illallah, wa ummati dawa ni wale ambao bado wanahitaji wengine katika dini ya Kiislamu, na Mtume kutuambia tu tukawaue, ndio kwa sababu hawapendi Uislamu au tukawafanyia vitendo vingine. Ni kwa sababu kuna zamani kulikuwa hadithi ambayo ilikuwa inazungumzika vibaya, kwenda ndio inapelekea watu wengi katika ulimwengu wanaoa watu bila sababu. Ni hadithi inasema kwamba umirtu an uqatila an-nas, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhad an la ilaha illa Allah au hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Watu wametafsiri hiyo an uqatila, wamefasiri kwa maana ya qatala. Uqatila imeamrishwa kuwapiga vita, kuwapiganisha, sio kuwaua, ni kuwapiganisha mbele kwa kauli, kuwaambia mseme la ilaha illa Allah tuflihu, kuwaambia kwamba muabudu Mwenyezi Mungu peke yake ambao hana mshirika wake, na hakuna dini mbili katika dunia. Dini ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ambaye imekamilika.
Uzima Mtume Muhammad sallam, kutokana na aya Mwenyezi Mungu ameshukishia kusema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekamilisheni dini yenu na nimekutimisheni neema zangu na nimekuchagulieni Uislamu ndio iwe dini yenu. Imekwisha kamilika dini, hakuna mtu ataleta kitu kipya. Kitu kipya atakayoleta katika dini ya Kiislamu ni kuwaletea watu njia gani itawaingiza katika Uislamu vyepesi na itawafahamisha dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sama akutuacha sisi tuwe tunauana sisi kwa sisi. Alituambia la taudu ba'di kuffaran yadribu rikaba ba'dukum ba'd, msirejee nyuma yangu mimi tena makafiri mwe mnakatana vichwa nyinyi kwa nyinyi. Lakini bahati mbaya Waislamu leo duniani wanatumikishwa na wasiokuwa Waislamu, maadui wa Kiislamu wanakuwa wanafanya vitendo kinyume na vile wenyewe Mtume Muhammad salama alituagiza. Na nitamalizia kusema kwamba mnayoyaona duniani leo na katika mauaji na vinginevyo, katika nukuu ya Profeta Muhammad salama alizungumza, Mtume alisema kwamba la taqumu saa hatta yakthuru al-harj, la taqumu saa hatta yakthuru al-harj. Qalu ya ma al-harj ya Rasulullah? Qala al-qatlu wal-qatlu, na kwamba kiama hakitatokea mpaka kutokee harju. Al-harju, Waarabu ijapokuwa walikuwa naijua ni nini harju, sababu Mtume kaitumia wakati huo na kuambia hii jambo, wakafanya kama jambo ni neno harju, mpaka akamuuliza ya Rasulullah, mal harju, ni nini harju? Mtume akamwambia alqatlu walqatlu, mauaji na mauaji. Kutakuwa mauaji sana duniani, watu watauana kwa sababu ya dunia, watu watauana kwa sababu ya cheo, watu watauana kwa sababu ya jambo hili na hili, na wanachukua nguo ya Kiislamu wanaviga mauaji yao kwa sababu wapate ile taatufu ya Waislamu, wapate kundi ya kuwasaidia na kuwanusuru katika maahdaf siasia malbusa bilibasi dini, yenyewe inavigwa nguo ya dini. Wao wanaona kwamba akifa katika ile njia yeye ni mtu wa peponi, na ile hali hana dalili hata mwenye kumkamilisha kumhakikisha kwamba wewe kwa sababu unakufa katika kundi ya Boko Haram, wewe kwa sababu unakufa katika kundi ya Hizbullah, wewe kwa sababu unakufa katika kundi ya Mujahidina za Afghan, wewe utaingia peponi. Mwenyezi Mungu anasema inna hizballahi humul muflihun, kundi ya Mwenyezi Mungu tu ndio yenye watakaye faulu, sio kundi ya Boko Haram wala kundi ya Mujahidin wala kundi ya Hamas wala kundi yoyote katika dunia yenyewe haitumikie la ilaha illa Allah, haitamuingiza mtu peponi. Kwa hiyo tutaomba Mwenyezi Mungu mtukufu awafanye wale ambao bado hawajaingia katika makundi washikamane na dini ya Kiislamu, waisome Uislamu katika Qur'ani, waisome Uislamu katika hadithi ya Mtume Muhammad salama, na watumikishe Uislamu katika nafsi zao. Kwa hiyo halo,
Naam, endelea. Naam.
kwa hiyo tutaomba na Mwenyezi Mungu afanye afungue nafsi ya wale ambao wameshaingia katika ile makundi, awaoneshe katika nafsi zao giza ya vitendo wanavyovifanya, kwa sababu wako katika kupotea. Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha vitendo viwili, aamrishe kuhifadhi nafsi na wakati huo aamrishe kuua, au Mwenyezi Mungu aamrishe watu Waislamu wafanye vitendo vya kufuru. Mwenyezi Mungu haamrishe maovu, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishe maovu wala ya wazi wala ya kufichamana. Mwenyezi Mungu anatuambia kila siku tufanye mambo ya kheri, wale wenye kufanya kheri watavuna kheri yao, na wale wenye kufanya shari watavuna shari yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, mwenye kufanya jambo zuri ijapokuwa ndogo kama chembe, Mwenyezi Mungu atamlipa kwayo, na mwenye kufanya mambo jambo mbaya ijapokuwa udogo kama vile chembe, Mwenyezi Mungu atamlipa. Wanadamu siku ya Kiyama wakumbuke ya kwamba, au Waislamu waelewe kwamba kuna sehemu tatu ambaye siku ya Kiyama mtu hatamuuliza mwenzake habari yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kuna sehemu tatu ambaye hatutaulizana kitu. Inabidi kujiandaa sasa hivi kabla haujafikia hiyo siku. Sehemu tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya kwanza ni wakati wa mizani. Itapeleka mizani pale mbele ya binadamu waanze kupima makazi mbaya na kazi nzuri wafanya. Mtu hatamuuliza mwenzake nini ulifanya wewe katika mizani yako, ulikuwa yako mazuri ndio yalikuwa mepesi au mabaya ndio yalikuwa mazito. Hakuna mtu atauliza. Inda al-mizan, vile Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an, wa uja al-mawazina bil-qist, mizani itawekwa na italipwa kwa uadilifu wa katikati, hakuna mtu atakayedhulumu. Kila akatuambia tena nafasi ya pili ambayo mtu hatamuuliza mwenzake habari yoyote Inda tawzi' al-kutub au nashr al-kitab, sehemu ile ambao malaika watakayekuwa wanapeana vitabu vya kila mtu vya amali zake, kwa sababu wanadamu wote kuna malaika wawili, kiraman katibin, kazi yao kuandika maovu unayofanya kama ukutubia na kuandika mema unayofanya bimjadi kuifanya. Sasa wakati huo wa kupanda vile vitabu, kuna wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kuume na wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kuume anasema ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqi hisabia, uone kitabu changu mimi nilijua kwamba nitakutana na hii nilipatikana katika kitabu changu. Na yule ambaye atakayepata kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema ya laitani kuntu turaba, laita mimi ningelikuwa Mwenyezi Mungu angeniumba udongo. Kwa sababu siku hiyo nafasi ya kupewa vitabu, huyu hatamuuliza huyu kitabu chako kinaandikwa nini, na huyu hatamuuliza huyu kitabu chako kinaandikwa nini. Kila mtu atajisomea mwenyewe kile Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawma alqiyamati kitaban manshuran. Kila mtu, kila Muislamu, kila mwanadamu atatungiwa kitabu chake kwenye shingo yake, kisha kitafunguliwa mbele yake na kumwambia ikra binafsik kafa binafsika al-yawma alayka, soma kitabu chako wewe mwenyewe, ndio itakutosheleza kuwa mtu ukisoma, hautasomewa na mtu. Uone nini umefanya na nini haukufanya, hii ambayo haukufanya kwa nini na mabaya uliyofanya kwa nini. Nafasi ya tatu ambayo Muislamu au mtu hata muuliza mwenzake habari yoyote, inda siratul mustaqim, wakati wa kutambuka siratul mustaqim kutoka katika sahatul mahshari kuingia peponi, Muislamu hata muuliza mtu habari yoyote, kila mtu anakuwa nafsi nafsi mpaka kuingia peponi. Basi Mwenyezi Mungu atufanye kwamba ya kiama hiyo atusimamishe mbele yake kwa upesi na atuhesabu hesabu nyepesi na atusamee dhambi zetu tunafanya hapa duniani. Innahu huwal ghafurur rahim.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naam Sheikh, barakallahu fik. Shukran, tunashukuru kabisa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kuzidishia ilmu ya kunufaisha na kulipa kila la kheri hapa duniani pia hapo akhera inshallah.
Amin.
Naam, naam.
Amin.
Kama kuna muda wa maswali Sheikh, tulikuwa tunapenda kuuliza kama kuna maswali, utakuwa na muda.
Haya, mimi nitakupeni tu dakika 5 kwa sababu ndio ni lahi magharibi inshallah.
Ni kweli, ni kweli. Basi hizo dakika 5 inshallah tunahitaji hizi fursa hii kwa sababu bado Sheikh angali kwenye line. Kwa hiyo yule ambaye ana swali anakaribishwa kwa hivi sasa. Sheikh ana muda mfupi sana, dakika 5 tu, labda swali moja. Kwa hiyo kama kawaida yetu ungetuma text ili tufungue line yako muulize Sheikh swali inshallah. Na namba zenyewe nafikiri 202 262 5134, kisha 512 627 7009. Hiyo namba ya kutumia text ili tufungulie na line yako uzungumze na Sheikh inshallah. Naam, naam. Tunaona labda tumefahamu sana. Kwa hiyo Sheikh, nafikiri tumetosheka na haya kwa sababu naona ndio wakati wa salatu maghrib uko katika mji wa Kinshasa umewadia. Kwa hiyo kwa niaba ya wasikilizaji wote tungeshukuru tu kwa shukrani za dhati kwa muda wako ambao umejitolea leo na wazi kabisa, tumeshukuru na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufaidike na kwa kile kiasi ambacho umetufikishia nacho leo, na inshallah tunaomba tena isiwe ndio mara ya mwisho kuwa nasi inshallah. Mara ijayo inshallah tutakuwa tukihitajia inshallah, tunaomba uwe tayari ili tuzidi kufikishia inshallah.
Kwa hiyo najua hii barnamiji itajitahidi kwa hakika kwa sababu kuna ni mmoja katika njia sisi kutangaza dini tumesomea. Wala tutajitahidi kuwa tayari katika siku zinazokuja inshallah.
Naam, naam. Naam, shukran. Shukran.
Na sasa.
Sawa sawa. Naam, sawa, unaweza kaa inshallah, hakuna tatizo.
Watu wakifungua live wanakuwa fujo, na hizi wasema nusra wasema.
Asalamu alaykum.